Wapendwa kanisa, mbele yenu wamesimama viongozi wenzetu hawa ambao mliwachagua wamtumikie Mungu katika usharika huu kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Kwa kuwa wamemaliza kipindi chao cha kuongoza, sasa tunawaruhusu wapumzike kwa heshima. Wakati wa kipindi chao cha uongozi wamejionyesha kuwa watumishi wema wa Bwana. Sisi sote tunajiunga pamoja nao kumshukuru Mungu na kumsifu Bwana wa mavuno. Amen. Wageukie madhabahuni. Wapendwa ndugu zangu, ninyi mliyetumika kumtumikia Bwana na kanisa kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, na kwa heshima tunasema pumzika kwa amani ya Bwana. Ni kwa niaba ya usharika wa Matembwe na washirika wenzenu hawa, nawapeni pongezi na kuwashukuru kwa kuwa mliitikia wito wa usharika na kubali kutumika miaka yoyote 4 iliyopita katika kazi yenu ya kuwa viongozi wa kanisa. Na najua na naamini ya kwamba kuna wakati mmepata changamoto mbalimbali za kiuongozi na utumishi, na wakati mwingine Wakristo hawa mlioongoza kuna wakati hawakuwatii ipasavyo. Pia mara nyingi mliacha kazi zenu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Usharika hautaweza kuwalipa chochote, lakini mchungaji wetu mkuu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Nawakumbusha ya kuwa mmepumzika kuhudhuria vikao vya mabaraza ya wazee wa kanisa na mikutano ile ya kikatiba kwa maana ya wazee wa kanisa ya Kristo wenye wajibu nyingine zote. Mtasimama kwa zamu yenu ya Ukristo na kutumikia Bwana na wengine. Lakini utumishi wenu katika kumtumikia Bwana hauna mwisho mpaka kifo kitakapotuondoa duniani. Usharika unatazamia kuwa mtaendelea kuwa watumishi wema wa Bwana, kuwashauri viongozi wenzenu wapya walioingia madarakani, mkiwa kielelezo ninyi wenyewe katika mwenendo safi na upendo na imani. Mjiepushe na jambo lolote litakaloiaibisha kazi ya Mungu na kanisa la Bwana. Angalieni msifukue mbegu ya neno la Mungu mlilolipanda wakati wa maisha yenu yote katika shamba la Bwana. Maneno yenu na matendo yenu yapatane na mahubiri na mafundisho mliyopokea tangu wakati wa utumishi wenu. Sasa tuhariri neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 14 wa 10 hadi 14. Paulo anasema maneno yanayosema hivi. Niombe wale wenye vitabu, naomba mwape wale wenye wale hapa, mwaletee vitabu vyenu vile. Mwaletee. Nyinyi baki nyinyi wa heshima, bakini hapa. Tuwaletee nyinyi watu wa heshima sana. Ehe, na huyu mama yuko pale, yule pale. Ule ukurasa ule wa 447. Ule ukurasa 447. Tushikane maneno kwa pamoja sasa. Tutasema pamoja. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nilishikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa niaba ya usharika na washirika wenzenu, najua ndugu, kuna wakati katika utumishi wako tulikukosea, wakati mwingine tulikukasirisha. Pia wewe kuna wakati kama mwanadamu uliwakosea washirika wenzako kwa mambo mbalimbali. Mbele ya Mungu mwenye huruma, tunakuomba sasa Tusameheane na tusahau yale yote yaliyopita. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa niaba ya washarika wenzenu, najua ndugu, katika utumishi wako tulikukosea, wakati mwingine tulikukasirisha. Pia nawe kama mwanadamu kuna wakati ulitukosea katika usharika kwa mambo mbalimbali.
Wewe unayepiga picha, unapiga picha kuondoka, wenzako nachukua kamera mama.
Mbele ya Mungu mwenye huruma, tunaomba tusameheane na kusahau yale yote yaliyopita. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yangu mpendwa, kwa niaba ya usharika, ninajua kuna wakati ulikukosea.
Si utawaka pakia.
Wakati mwingine wewe kama mwanadamu pia ulitukasirisha wenzako, pia nawe ulitukosea katika mambo mbalimbali. Mbele ya Mungu mwenye huruma, tunakuomba tusameheane na kusahau yale yote yaliyopita. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa niaba ya usharika, najua ndugu yetu, kuna wakati tulikukosea na wakati mwingine tulikukasirisha. Pia wewe mwenyewe kama mwanadamu kuna wakati uliwakosea wenzako, na usharika huu kwa mambo mbalimbali. Mbele ya Mungu mwenye huruma, tunakuomba tusameheane na kusahau yote yaliyopita.
Piga sasa hivi kabla.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, natoa shukrani kwako kwa kuwa uliwahurumia ndugu zetu hawa, ukawaita wakutumikia katika usharika huu. Bwana, tunakuomba wasamehe waliposhindwa kufanya kazi yako kama ulivyotaka. Uwape kukushika wewe daima katika maisha yao yote. Neno lako likae katika mioyo yao, waendelee kuwa mashahidi wema. Wabariki na ubariki nyumba zao, jamaa zao, waishi kama kulipenda neno lako. Utusikie kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Tuombe wote sala Bwana washarika, tusimame. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Mashaka tukae. Piga magoti. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake kwa amani yake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake kwa amani yake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake kwa amani yake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake kwa amani yake. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Naomba msimame wapendwa. Tunamshukuru Mungu ndugu zetu kwa ajili ya utumishi ambao mmemtumikia Mungu kwa kipindi hiki ambacho sasa mmestaafu, mmetulia. Tunawatakia kila la heri na baraka za Mungu katika utumishi wenu wote, na Bwana awatangulie, awajalie na nyumba zenu muendelee kumtumikia Bwana kwa furaha. Naomba sasa mkakae, alafu baadaye tutakuja kuwaunganisha na wale wenzenu, baadaye tutakuwa na cha kusema na nyinyi. Naomba kwa amani, naomba mkakae. Asante sana. Basi tutakuwa tukiimba wimbo namba 74. Tutakapoimba wimbo huu basi.